Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini haya hayatuzuii sisi kuzungumza michezo, ndio maisha yetu. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ALEX NGEREZA, na hapa anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho kimeendelea hivi sasa baada ya Simba Sports Club kumnyuka Al Hilal. Simba ya Pantev pila tatu limeanza kuonekana. Kwanza tufahamu Pantev ambaye alikuwa Madagascar, kwa maana I mean, alikuwa Gaborone kwa upande wa klabu ya zamani, na sasa hivi yupo Simba. Simba itapata mabadiliko kiasi gani kutokana na kocha huyu aliyokuwepo? Vijana waliokuwepo Simba wataweza kweli kutumiwa vizuri na Pantev? ALEX NGEREZA, tuanzie hapa.
Haya, sasa kuwatumia vizuri vijana itategemea pia na vijana watakavyompokea. Kwa sababu mwalimu anaweza akawa na dhamira ya kuwatumia vizuri, lakini wao wakashindwa kutekeleza ile dhamira ya mwalimu ili aweze kuwatumia. Pantev ni kocha mzuri sana, lakini ana wachezaji ambao ni average kwenye klabu ya Simba.
Kwa maana
Anakuta wachezaji ambao sio kwenye daraja la juu sana. Maanake inabidi wachezaji wamsikilize kwanza yeye anachokihitaji, awafanyie improvement ya performance zao ili waweze kukuja kwenye level kubwa ya kiushindani, na hapo ndo anaweza kwenda kunufaika. Lakini kwa sasa hivi ana wachezaji kwenye maeneo mengi ambao ni average players, wachezaji ambao ni wa quality ya kawaida tu, ambayo inahitaji zaidi ubora wa kimbinu kwa mwalimu ili kuboresha uwezo wao na waweze kuwa wachezaji wazuri zaidi. So naamini kwamba Simba wamepata kocha mzuri, lakini bado Simba hawana wachezaji wazuri.
Simba wamepata
Kocha mzuri, lakini bado hawana wachezaji wazuri. So sasa hivi wanahitaji sasa kumsapoti mwalimu apandishe viwango vya wachezaji waliopo, lakini pia wamsapoti mwalimu kwenye usajili, wamletee wachezaji wazuri zaidi ili aweze kuifanya Simba kuwa timu tishio zaidi.
Kwenye wale ambao labda wanazungumza wachezaji wa Gaborone walikuwa na uwezo wa chini zaidi kushinda hao ambao wapo Simba. Kwa hivyo ni kama Pantev amekuja kupata wachezaji ambao wana ubora zaidi ya wale wa zamani. Kwa hivyo kwenye kuwatumia itakuwa ni rahisi kwake.
Unajua, katika hali ya kawaida unaweza ukaona kama Gaborone wana wachezaji wa kawaida kwa sababu hawasajili wachezaji kwa gharama kubwa, lakini ujue ile ni timu ambayo tayari ishatengenezewa misingi yake. So hata kama ni wachezaji wa kawaida, lakini kwenye misingi ya kiuchezaji wameiva vizuri. Kwenye ile misingi ya kiuchezaji wana uwezo wa kucheza vizuri kwa sababu wameshatengenezewa misingi mizuri. Pamoja na kwamba tunaona sisi ni wachezaji wa kawaida, na sisi kwetu tuna ile mentality kwamba mchezaji akisajiliwa kwa pesa nyingi basi ni mchezaji mzuri. Lakini ujue mchezaji kusajiliwa kwa pesa nyingi au pesa ndogo, hilo ni jambo lingine, na mchezaji kuwa mzuri ni jambo lingine. Kwa mtazamo wangu, Simba ina wachezaji ambao wana majina kwa sababu ile ni Simba Sports Club. Lakini kwenye swala la viwango vya mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji ambao hawajaachana mbali na wachezaji wa Gaborone United kwa maana ya ubora. Ila ukisha kuja Simba, ile ni Simba Sports Club. Automatically hata value yako sokoni ukishatambulishwa kama mchezaji wa Simba inakuwa kubwa. Automatically pia watu wanaanza kukuogopa, kuhisi kwamba wewe ni mchezaji bora zaidi. Sasa ile inatengeneza sasa hata fear kwa timu pinzani za kuja kucheza dhidi ya Simba zinaanza kuwa na hofu. Lakini leo huwezi kuniambia eti Semfuko analingana na ubora na mtu kama Leina Nyane. Huwezi kuniambia eti Kibu Denis analingana na ubora la mtu kama Leina Nyane. Haiwezekani. Yaani Gaborone wana wachezaji wazuri, ila tunasema ni wachezaji wa daraja la kati kwa sababu hatujawahi kufuatilia sana ligi yao, kutazama weekend to weekend kwamba wanatoa viwao, wanacheza vipi. Na kwa sababu ni ligi yao pia sio ligi bora barani Afrika, automatically tunaamini kwamba wachezaji wake wengi ni average. Lakini hata Simba ina wachezaji wengi ambao pia ni average. So tunahitaji kumuona mwalimu sasa akienda kufanya vitu vya ziada ambao vitaenda kuwafanya wachezaji wa Simba wawe wachezaji wakubwa na wawe na uwezo mkubwa wa kuibeba timu.
Tuhame hapo tuzungumzie mchezo wa leo ambapo Simba Sports Club amekipiga dhidi ya Al Hilal. Mechi iliisha kwa Simba kushinda goli 2-1. Kwanza Al Hilal alikuwa ni mpinzani wa namna gani kwa upande wa Simba Sports?
Of course Al Hilal tunajua ni timu kubwa sana barani Afrika. Ni moja ya zile timu ambazo zina uhakika walau wa kwenda group stage kwenye kila msimu kwenye michuano ya klabu bingwa. So kuhusu quality ya timu huwezi kuwa na mashaka. Mashaka yatakuja kwenye performance ambayo waliionyesha kwenye mchezo na Simba ambao walionyesha kwenye mchezo. Al Hilal kamfunga Simba, akamfunga Yanga last season. Yaani ndani ya miaka mitatu Yanga kafungwa na Al Hilal, nyakati ambazo tunaamini kwamba Yanga ilikuwa na kikosi bora zaidi. Kwa hiyo Simba kumfunga Al Hilal, hiyo inakupa picha kwamba tayari mwalimu ameanza kazi yake vizuri kwa sababu amecheza dhidi ya wapinzani ambao ni bora zaidi. Sawa.
Lakini pia Al Hilal ndio kocha ambaye ndio ilikuwa anafundisha na Florent Ibenge ambaye ametoka pale kuja kwenye klabu ya Azam FC. Kwa hiyo unaweza ukaona pengine pia kuondoka kwa Ibenge kwenye kikosi cha Al Hilal pia kumleta uafadhali pia kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana Simba wamemfunga Al Hilal sasa hivi kwa sababu Al Hilal imepungua ubora tofauti na ile Al Hilal ambayo iliwafunga wapi?
Ubora.
Yanga. Pengine kama angekutana na Yanga ile na Al Hilal ile ambayo iliwafunga Yanga, pengine Simba wasingeweza kuwafunga nani? Al Hilal. Kwa nini nasema Al Hilal ubora umepungua? Kwa sababu kwanza kocha Ibenge ametoka kwenye timu. Issa Fofana golikipa wao wa bora kabisa kwenye kikosi ameondoka. Lemine Jaju ameondoka. Lakini pia alikuwepo pia Arthur Josephat Bada ambaye aliondoka kuja Singida Black Stars kwa mkopo. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi pia ambao wameondoka kwenye kikosi cha Al Hilal wameenda kwenye timu zingine. Lakini pia tayari timu ina mwalimu mpya. Kwa hiyo ni kwamba na yeye anaanza kuitengeneza timu.
Timu taratibu, yes.
Automatically hiyo inawapa faida Simba ambao wamekaa pre-season muda mrefu na timu, lakini pia tayari walishaanza mechi za kimashindano. Ligi ya Mauritania bado haijaanza. Kwa hiyo wale wapo tu bado wanacheza tu hizi mechi za kawaida. Kwa hiyo Simba wamepata uwepesi kwa sababu ubora wa Al Hilal umepungua kidogo tofauti na vile ambavyo tuliiona Al Hilal ile ikicheza mechi za kimashindano dhidi ya Young Africans, especially msimu uliopita ambao waliwafunga Yanga hapa Benjamin Mkapa.
Ngelezo anasema Pira Tatu tayari limeanza kazi, kwamba ni ishara njema kwa Dimitar Pantev kwa timu kubwa kama Al Hilal. Pengine tunaweza tukaamini kweli Pantev ameanza na mkono baraka katika kikosi cha Simba.
Hiyo kwa sababu unafundisha Simba automatically ni rahisi kuanza vizuri bila kujua kwamba unacheza na mpinzani wa aina gani. Ingekuwa labda ni mechi ya kimashindano rasmi halafu akacheza na Al Hilal akashinda, tungesema ameanza vizuri. Lakini sasa wamekutana kwenye mechi tu ya kirafiki ambayo hata ushinde huna popote pa kwenda. Sasa inawezekana kwenye hiyo mechi kimbinu kila mtu kuna vitu alikuwa anajaribu kuvitazama. Lakini Simba tayari kimbinu msimu huu imeshafundishwa na makocha tofauti. Matola kafundisha, Hemedi Morocco kafundisha, Fadlu David kafundisha. Kwa hiyo tayari wameshafundishwa na makocha watatu ndani ya kipindi kifupi. Lakini tayari wameshacheza mechi mbili za kimataifa, mechi nne za kimataifa, kwa maana zile za hatua za awali mechi mbili, yes, moja ugenini moja nyumbani. Mechi mbili za kimataifa, wamecheza mechi mbili kwenye ligi. Kwa hiyo tayari wameshacheza mechi sita za kimashindano rasmi kabisa. Halafu wamecheza mechi ya ngao ya jamii ambayo ni mechi ya saba, sio? Kwa hiyo ndani ya hiki mpaka leo anacheza na Al Hilal, Simba amecheza mechi saba za kimashindano ambazo unaenda kutoa intensity ya uhakika kabisa. Al Hilal bado hajacheza mechi zinazofika tatu za kimashindano na wana mwalimu mpya na mwalimu, kwa sababu mwalimu wao aliondoka, lakini pia tayari kuna mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji waliondoka kwenye timu. Kwa hiyo kuna vitu vipya vingi. Kwa hiyo hiyo ni advantage kabisa kwa Simba kwamba Simba wamenufaika zaidi na kucheza mechi nyingi za kimashindano ambazo zimewaandaa vizuri na kuwa na fitness nzuri ambayo inawasaidia kuwafunga nani? Al Hilal. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wamenufaika na vitu kama hivyo kwamba wao wameanza mazoezi mapema, walikuwa na walimu wameshafundishwa sana, wana vitu vingi. Kwa hiyo wanachokifanya mwalimu ni kuja tu kugusa pale ambapo mwalimu alopita aliishia.
Jonathan Sowah pamoja na Jean Charles Ahoua ndo wafungaji wa magoli mawili kwa upande wa Simba Sports Club. Jonathan Sowah amekuwa na rate nzuri katika mechi zake ambazo anacheza. Kila mechi anakupa average nzuri ya kushinda. Kwako wewe Mwalimu Pantev, ushauri amtumie Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, Desi Mukwala kutokana na jinsi ambavyo unawafahamu wachezaji wote watatu.
Kwanza Tanzania nzima hii, kwa timu zote ambazo zinacheza Tanzania, hakuna timu ambayo ina mshambuliaji hatari mbele ya lango kama klabu ya Simba kwa kupitia mshambuliaji wake Jonathan Sowah. Yaani hakuna klabu yenye mshambuliaji hatari kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo mwalimu yoyote anapokuja kwenye klabu ya Simba lazima jicho lake liende kwake. Na leo ni mechi ya kirafiki lakini kamtumia. Na kwa mtumia akafunga bao. Game iliyopita Sowah hakuanza kwenye kikosi cha kwanza, timu ikiwa chini ya Suleiman Matola. Mechi ya Gaborone dhidi ya timu ikiwa chini ya Hemedi Suleiman Morocco, hajamtumia Sowah kwenye kipindi cha kwenye mchezo wa kwenye kipindi cha kwanza. Sowah ametumia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao walifunga bao. Hapa wanakutana tena kwenye mchezo mwingine wa kirafiki, wanacheza kwenye mchezo wa kirafiki kwa kuna mwalimu mpya, lakini mwalimu mpya akamtumia. Maana yake ndani ya siku mbili ambazo tatu ambazo ametrain na Simba tayari ameshaona attribute za nani, za Sowah, ndio maana ameenda kumtumia. Kwa hiyo kutokana na uwezo wa kocha Pantev wa kufanya pressing vizuri kwenye namna ambavyo timu zake zinafanya pressing vizuri, naamini Jonathan Sowah atakuwa ni mwiba mkali sana kwenye ligi kuu kwa msimu huu unaokuja.
Kwa msimu unaokuja.
Yes.
Kwa hivyo itoshe kusema kwamba Simba leo alipata kipimo sahihi kwa Al Hilal katika mashindano ya kimataifa.
No, yani hatuwezi sasa tusiseme wamepata kipimo sahihi.
Ila wamepata mpinzani mzuri. Sio kipimo sahihi, wamepata mpinzani mzuri.
Mpinzani mzuri.
Kwamba sometimes timu inaweza ikawa haijaimarika vizuri, lakini kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja ukakuonesha ABC ya nini ulichonacho. Kwa hiyo Simba wamekutana na Al Hilal ambayo inawezekana haina muunganiko mzuri sana wa kiuchezaji kwa sababu hawajacheza mechi nyingi za kimashindano, lakini kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuna vitu ambavyo tayari Simba watakuwa wamekutana navyo ambao vinawapa nini? Vinawaamsha usingizini kwamba huku tunakoelekea tunaelekea kugumu na vitu kama hivyo. Yes.
Tuondoke hapo tuzungumzie balaa jipya ambayo inasemekana huenda likaja Jangwani kwa upande wa kocha Felix. Jina lake la mbele ni gumu kweli. Kocha ambaye anatokea kule Madagascar, ambaye alikuwa anakinua kikosi hicho timu ya taifa ya Madagascar. Inasemekana huenda akatua Young Africans na Yanga wakaachana rasmi na kocha wao Romain Folz. Mimi napenda kumuita Mr. Minuno. Tetesi zinasemaje, Alex Ngereza? Tunayosikia ni ya kweli?
Of course kwa bahati sijapata tetesi yoyote zaidi ya hizi ambazo tunaziona kwenye mitandao, lakini pia sijui kwa nini, ila mimi sio kocha ambaye nina imani naye. Nimemwona kwenye michuano hii ya Chani, kwa maana kocha wa Madagascar ambaye anatajwa kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini kimbinu mimi sioni kama ni kocha ambaye anaweza kuwa favor sana Young Africans. Ni mwalimu ambaye anapenda sana timu ambayo inashambulia kwa kasi, lakini unajua timu ya taifa ni tofauti na klabu eh?
Yes.
Yaani timu ya taifa ina machaguzi mengi na kwenye klabu unatengeneza. Sasa Yanga kwa muda mrefu sana tujaiona ikiwa inacheza aina hiyo ya mpira, kwa mbele kasi kasi kwenye kushambulia. Mara ya mwisho ilikuwa ni Yanga ya Nabi. Hapa katikati Yanga ilikuwa inashambulia sana kwenye transition, on which inaweza ikawa ni plani nyingine ama inaweza kutupa sisi sababu ya pili ya kumwona mwalimu mpya anayekuja, lakini bado kwamba anaweza kuja kufanya kitu gani. Lakini mimi binafsi yangu sina imani naye sana kwamba anaweza kuifanya Yanga kuwa timu tishio. Nafikiri Yanga angemrudisha Miguel Gamondi kwa kipindi hiki, wangemrudisha Miguel Gamondi angewasaidia kuliko huyu mwalimu wa timu ya taifa ya Madagascar.
Young Africans,
Sioni kama kuna kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaofa Young Africans, lakini kwa sasa hali ya Yanga jinsi ilivyo, Gamondi anaweza kuwasaidia zaidi kwa sababu anaijua vizuri timu, ni mwalimu mzuri, anajua namna ya kutengeneza timu, kutengeneza muunganiko wa kikosi, namna gani ambavyo anaweza kufanya ile game management, ni mwalimu mzuri sana. Angalia ndani ya kipindi kifupi alivyotengeneza Singida. Singida imekuwa timu nzuri sana. Singida inacheza vizuri kuliko Yanga kwa sababu ina mwalimu mzuri.
Singida Black Star.
Kwa hiyo ni bora wamrudishe Gamondi kwa sababu waliachana vizuri. Naamini anaweza kurudisha Yanga kwenye njia ili sasa wajipange kutafuta mwalimu mwingine. Lakini kwa Yanga hivi inavyocheza vibaya, wachezaji wanaonekana na fitness nzuri, kila mtu anacheza anavyojisikia. Sasa waletee tena mwalimu mpya katikati ya mashindano, sidhani kama inaweza kuwasaidia Young Africans.
Lakini mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo, wanaona bado wanafanikiwa.
Walifanya hivyo kwa kipindi ambacho Yanga ilikuwa timu nyingi zilikuwa zimechoka. Yaani Simba ilikuwa imechoka, Azam alikuwa amechoka, Singida ilikuwa imechoka. Sasa hivi hizo timu zote zimekuwa imara. Hata msimu uliopita ni uzembe wa Simba, ila Simba walikuwa na uwezo wa kwenda kuwa mabingwa. Uzembe wa Simba na uzembe wa Singida Black Stars ndio ulipelekea Yanga kwenda kubeba nini? Kubeba taji.
Kombe
Tusimzungumze Azam kwa sababu Azam ni timu ambayo kwa msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa imekufa tayari. Yaani ilijua yenyewe. Lakini kwa timu kama Singida walifanya uzembe wa kumtoa Patrick Aussems. Wangemwacha Aussems ya Singida kwa namna ambavyo Yanga aliteleza zile game mbili na namna ambavyo alicheza game zake zilizofuata, Singida ile consistency ambayo alikuwa nayo, walikuwa na uwezo pengine kwenda kutoa taji. Simba nao wamefanya uzembe kwenye baadhi ya game dhidi ya Coastal Union, wanafanya makosa ya kizembe, wanajifunga. Mechi dhidi ya Fountain Gate wanafanya makosa ya kizembe, wamefungwa, wanajifunga, wanakuja kupoteza ubingwa kwa tofauti ya alama ngapi? 4.
4.
Tofauti ya alama 4 wanapoteza ubingwa. Ni uzembe wao kwa sababu pia wao wenyewe waligawa alama 6 kwa Yanga pekee. Kwa hiyo hata msimu uliopita Yanga hakuwa anastahili kuchukua ubingwa, ila uzembe wa Simba na wa Yanga wa Simba na Singida ulisababisha Yanga kwenda kubeba nini? Taji. Zile alama 6 ambazo Yanga alizidondosha dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora ilipaswa kuwa na ile sare dhidi ya JKT ilipaswa kuwa tiketi kwa Simba kwenda kubeba taji, lakini mwisho wa siku walizembea wao wenyewe wakatoa alama 6 wakapoteza ubingwa na maisha yakaendelea.
Itoshe kusema kocha anayekuja ambaye atasajiliwa huyo kutoka huko Madagascar, ni kama Young Africans wanapiga bomu mochwali wakisema kwamba watengeneza kikosi lakini bado mateso yatabaki pale pale.
Of course inawezekana mwalimu akaja, inawezekana mwalimu akaja akafanya vizuri, inawezekana. Lakini pia inawezekana mwalimu akaja akafanya vibaya. Yote ni vyote ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa sababu hatujui wachezaji watapokea vipi kile ambacho mwalimu anafanyaje, anawaelekeza. Lakini what I believe ni kwamba Ubora wa timu au consistency kwenye kupata matokeo inatokana na maandalizi ya wachezaji. Wachezaji wakiwa wameandaliwa vizuri, naamini kwamba wana uwezo wa kuisaidia timu kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri, lakini mimi bado nina mashaka na huyo mwalimu mpya.
Shukrani sana.
Shukrani sana.